Unapomaliza chuo kuna sauti nyingi zitakusogelea. Zingine zitakuwa tamu, zingine zitakuwa chungu. Wapo watakao kuambia elimu haina faida, watu waliofanikiwa hawakusoma sana. Wengine watakucheka, watakwambia huna connections, hautapata kazi. Au utasikia wewe unadhani kuna mtu anafaidika na degree siku hizi, soko limejaa. Sauti hizi ni nyingi. Kitu cha kwanza utakachotamani kufanya ni kukata tamaa, kukaa nyumbani na kujiuliza, nilisoma hii miaka yote kwa nini? Mbona waliomaliza zamani bado wanahangaika? Nataka nikuambie kitu. Elimu siyo tiketi ya mafanikio ya haraka, lakini ni silaha ya kupambana na dunia kwa uelewa mpana. Elimu haikufanyi uwe tajiri kwa siku moja, lakini inakupa mbinu za kufikiri, inakupa uwezo wa kujifunza upya mambo mapya, inakupa muonekano wa kuthaminika katika baadhi ya milango ya maisha. Sio kweli kwamba kila mtu aliyefanikiwa hakusoma, lakini ni kweli pia sio kila mtu aliyesoma atafanikiwa bila juhudi na mabadiliko ya fikra. Unatoka chuoni ukiwa na vitu viwili, kitabu cha maarifa na ubongo unaoweza kubeba mawazo mapya. Huo ndio mtaji wako mkubwa kuliko pesa. Kama umezoea kusoma vitabu vya chuo, sasa jifunze kusoma vitabu vya maisha. Jifunze mbinu za mtaani, jifunze namna ya kujifunza tena kwa kasi. Jifunze kusema, sasa hivi nimehitimu, sasa nitajitengenezea nafasi yangu. Ukweli ni kwamba maisha baada ya chuo sio rahisi, lakini si lazima yawe magumu kama utakuwa mbunifu. Usikubali kauli za watu zikakwambia elimu haina maana, ila tambua, elimu yako inahitaji kuongeza juhudi, kubadilika na kupambana. Usikae ukisubiri nafasi ije, anza kuitengeneza. Kama hakuna kazi, tengeneza kazi ndogo kwa ulicho nacho. Kama soko limejaa, tafuta jinsi ya kulisoma upya na kujitofautisha na wengine. Kumbuka, kujifunza hakumaliziki na graduation. Graduation ni ishara ya kusema, sasa naanza kujifunza namna ya kuishi. Kuwa na nidhamu ya wakati, nidhamu ya maamuzi na nidhamu ya kuwa mvumilivu. Watu wengi hukata tamaa hatua chache kabla ya mafanikio yao, na wewe usiwe mmoja wao. Simama, futa machozi ya presha, vaa viatu vya matumaini. Kumbuka, maisha sio mashindano ya haraka, ni safari ya walio tayari kubadilika, kujifunza na kupigana hadi waone matunda. Wewe unaweza, ndoto yako bado hai. Usikubali kukata tamaa. Kama